Wewe utatumia kiduku ama tumia Kiswahili sanifu? Haya, ujambo hapo msikilizaji, na kama sio ni sasa hivi. Leo tunazungumzia kuhusu swala la elimu. Manake kuna utata kidogo, kuna utata ambao umenifikia kuhusu kuna wao ambao pengine walifika kwenye chuo kikuu au bahati nzuri pengine wakafika kwenye chuo cha upili, na kunao ambao hawakufanikiwa kusoma hadi kufikisha masomo yao hapo. Lakini kuvunjika kwa miko twasema sio mwisho wa mapishi, sio mwisho wa kupika ugali. Ndo huyo tunasema hivi, si vyema kama kunaye ambayo hakuweza kufika kwenye chuo kikuu ama chuo cha upili kumdharau ama kumfanyia dhihaka za kila aina. Tena pia ni vyema kumpa heshima yule ambaye amehitimu ama amesoma hadi chuo kikuu au chuo cha upili ili kuenzi masomo na pia kukienzi chuo kikuu na kumheshimu kwa sababu ya zile shahada pia. Haya, tuzungumzie swala la biashara. Ni sawa kuna wao ambao walifanya biashara alafu kisha walipo maliza ama walipoanza huo mradi ukaenda shagarabagara, biashara ikaanguka ama ikakufa. Na pia wao wakafa moyo. Na pia kuna wale ambao wanaanza, tunawaita the beginners. Na watatumia nini? Formula ile ile, biashara. Na pia watakuja kuwaomba ushauri kwamba wanataka kuanza mradi fulani, wape ushauri. Usije ukawavunja moyo huku kuwauliza maswali, eti wataka nini? Sisi kwani si waona tulikuwa hapo, zimefeli, tumebaki hohe. Kuna msemo wakasema kwamba bahati ya mwenzio usionee mgongo wazi. Haya. Tena kuna wao waliofanikiwa, walitumia formula ile ile na wakafaulu kwenye biashara. Zile challenge ambazo walioanguka walizipitia pia wao walizipata. Kama ni corona, kama kulikuwa na kipindupindu, pia wao walikuwepo. Tena kwenye biashara yako usiruhusu vibaraza kwenye biashara. Pia au usiruhusu vibaraza kazini mwako. Kwa njia fupi usikubali vibaraza. Kwa sababu vibaraza vya sababisha nini? Vinasababisha kutia customers uoga. Kama vibaraza vyenyewe havi sio kwa vibaraza si vizuri, sawa? Haya, tuzungumzie swala lipi lingine.
Yaani soko nimeona kuanza masaa mo.
Haya, hao Majini ya. Mimi hata nashangaa kwa nini wananifuata, wanifuatia nini? Wanifuatia nini jamani? Eh? Nakwambia wala tena, Mungu awatizame kwa macho. Eh? Unanifuatia nini? Wanifuatafuatia nini? Kama mimi na wewe hatuingiani, kama wewe wajiona wewe ni wa kitengo cha juu zaidi, unanifuatafuatia nini? Eh? Kama wewe wajiona wewe ni wa you are very expensive. Eh?